Ni ajali ambayo inaingia kwenye kumbukumbu za madaftari kama ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok. Ajali ambayo imekatiza maisha ya watu 42 kufikia leo, huku wengine zaidi ya 30 wakiponea kwa majeraha mabaya wakati basi la kampuni ya City to City lilipata ajali mbaya katika eneo la Ntulele. Tulizungumza na wamiliki wa kampuni hiyo katika mahojiano ya kipekee. Salim Osman Ali, mmoja wa wamiliki wa kampuni hiyo inadaiwa kumilikiwa na familia, amekanusha madai kuwa basi hilo halikuwa na leseni ya uchukuzi inavyohitajika.
We believe our TLB and insurance and any other document that was necessary for the bus to operate was a genuine, and it had a valid insurance sticker and any other necessary legal documents.
Kampuni hiyo ilianzisha huduma za usafiri mwaka 2007 na tangu wakati huo Osman anadai mabasi yake 10 yanayohudumu katika barabara mbalimbali nchini hayajawahi kuhusika katika ajali yoyote ya barabarani na kuwa huzingatia sheria za barabarani inavyohitajika.
We owners don't allow that. We give the bus to the conductor and the driver, and we don't allow any excess passengers on the road.
Akikana madai kuwa walihepa polisi baada ya ajali.
And I have some previous record, not good record for this company called City to City.
And I was there by 4:30. So how can I disappear? And I was there at the scene, and I was with the police, giving all the information they wanted from the company.
Hospitali ya wilaya ya Narok iliendelea kwenye shughuli nyingi, walionusurika katika ajali hiyo wakiendelea kupokea matibabu. Ndugu, jamaa na marafiki waliofariki waliendelea kufika kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kuchukua miili ya wapendwa wao. Ajali hiyo ikiibua mapendekezo mbalimbali ya namna ya kukabiliana na ongezeko la ajali za barabarani, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku uchukuzi wa abiria majira ya usiku.
I'm going to be looking at seeking a resolution of the National Assembly to really cut out late night travels, because what we have seen is a pattern where buses that travel very late are the ones that are more likely to result in accidents.
Safari za usiku kwa hizi mabasi labda ni jambo ambalo tunahitaji pia kulifikiria, iweze kubadilishwa.
Muungano wa wamiliki wa matatu unaunga mkono pendekezo hili.
Ni jukumu ya wenye magari kuhakikisha sasa ya kuwa sheria wao ndio wenyewe watafanya wakazi wao watii sheria, sio wale ambao askari ambao kazi yao ni kuchukua senti barabarani, ili hali hata hawaangalii kama kuna gari imebeba nini ama imebeba abiria kiasi gani.
Ajali ya hapo jana ya eneo la Ntulele ambako zaidi ya watu 40 walipoteza maisha yao inaendelea kuwaweka washikadau katika sekta ya uchukuzi wa umma katika hali ya kuanza kutafakari kuhusiana na mbinu mpya za kukomesha ajali za barabarani ambazo zinazidi kupokonya maisha ya Wakenya. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.